Mpenzi mtazamaji wa Wandume TV, tunawakaribisheni katika kipindi ambacho kinatayarishwa na mimi Pierre Lokata, na leo katika mazungumzo yetu tungetaka kuongea juu ya neno moja, kuwa mkweli. Na maisha ya wanadamu iko na mambo mengi ambayo ingeleta mafanikio, lakini huyu ukweli unaleta mafanikio zaidi ya mengine yote. Basi acha nikupe hadithi. Siku moja nimetembea katika jamaa moja ambayo walikuwa na shida kwa ajili ya kukosa huyo ukweli. Walitatiana sana na kutatizana kwa muda mrefu, na ikaonekana hali yao ikakuwa mbaya zaidi, kila mmoja anamwogopa mwenzake. Tulipozungumza nikagundua kama mambo ambayo inawatatiza ni neno moja kubwa, kukosa ukweli. Ndiyo, mtu wakati anaishi na mwingine anaweza kuwa na ujanja fulani fulani, lakini katikati ya mume na mke ama katikati ya jamaa, hiyo tendo inavuruga na inaharibu kabisa maendeleo pande zote, iwe katika nchi, iwe katika kanisa, iwe katika jamaa. Kama ukweli unapotea mara moja, na baraka zote zinatoka. Basi tukazungumuza na ikaonekana kabisa kama ukweli ulikuwa unawakosa, na wakaanza kuongea namna gani watarudisha ukweli. Huyu ukweli ukaanza kuingia tena, kama vile neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Kutoka sura ya 20. Tukiangalia mstari moja pale tutakuta mstari wa 16 unasema, usishuhudie jirani yako uongo, usimshuhudie uongo wala usiseme uongo. Wakati utasema uongo, anakosa, anajua sasa ukweli ambao mambo ilipasha kuwa. Mara moja uaminifu unafanya nini? Unapotea. Na uaminifu ukipotea, mara moja kunakuja hali ya labda labda. Ndio maana wakati wale watu waliongea vizuri, ikaonekana sasa wanaanza kuingia kwenye mstari mmoja, anamwambia mwenzake yaliyo moyoni na mwingine anamwambia mwenzake yaliyo moyoni. Basi uhusiano ukarudia, nguvu zikaongezeka na baraka zikafanya nini? Zikaja. Ndio maana nitakwambia na wewe katika maisha yako pale ulipo, ikiwa kama mnaenda mbali na ukweli, mara moja mtakuwa mnapoteza neema na baraka zenye Mungu aliwaandalia. Kwa hiyo turudie katika ukweli. Japokuwa ukweli unaumiza, lakini useme. Japokuwa ukweli utajulikana baadaye, sababu watu wengine wanasema ukweli haifai kusema. Ukweli usemwe. Ukiumiza utaleta matibabu. Na ukweli, wakati utasema ukweli, kesho wakikuuliza hautakosa cha kusema, sababu ulisema ukweli. Basi mpendwa mtazamaji wa Wandume TV, kitu ambacho inafaa uweke katika maisha yako na akili yako ni neno kubwa ambayo ni lepesi: ukweli. Ukweli kazini, ukweli katika jamaa, ukweli na rafiki yako, ukweli na mke wako. Waambie hata watoto ukweli, na mambo yote yataendelea kuwa ya ukweli. Na ukweli ndo Mungu. Katika maneno ya Mungu wanatuambia tena, Yesu ni njia, ukweli na uzima. Mambo yote ambayo alikuwa kufundisha watu ni ukweli, na mambo yote ambayo wewe utatoa katika kinywa chako iwe ya ukweli, sababu ukweli hata ukitaka kuurudia kesho utaurudia, lakini uongo ukiusema kwa kuurudilia utaanza kukulakula kinywa. Basi endelea kuwa mkweli na endelea Baki na ukweli na wewe mwenyewe uwe mkweli, utakuwa unatembea na Mungu mzima. Mpenzi mtazamaji wa Wandume TV, katika mambo yote tutakukumbusha usisahau kupana ujumbe huyu, kupartager. Usisahau pia kutoa maoni yako au kucommenter. Pia usisahau kujiabonner kuwa kusudi upate vipindi vijayo nyuma.